Hapa mjini, ndugu yangu Kenani, kuna shida kubwa ya watu kupata NIDA. Kupata NIDA. Na mimi nikwambie ukweli, wanasema sisi wengi ni wakimbizi na kila kitu. Mbona tumepiga kura? Wanatakiwa kuheshimu kura zetu tulizowapigia. Sasa mimi nikuombe mzee wangu, naomba waje liletwe dawati ambalo litapita kata kwa kata kuhakiki na kuwapa watu vitambulisho vyao vya NIDA. Na kama hakukuwa na bajeti, na kama hakuna bajeti ya kuwapa watu kwa ajili ya hiyo timu ambayo itatoka Dar es Salaam au kama itatoka hapa kutembea kata kwa kata, mimi nauza gari zangu mbili ili niwape au niwalipe hao watu wawasaidie watu wapate NIDA. Dr. Samia Suluhu Hassan analeta mikopo katika mji huu. Angalia mama anavyofanya kazi. Mama anahangaika, anatafuta hela, analeta watu wakopeshwe. Watu wakienda kukopeshwa wanaambiwa kikwazo cha kwanza lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Watu hawana NIDA, watakopaje hela zitarudi? Uongo kweli? Lazima tusaidie Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya kazi katika mji huu. Jambo lingine, watu hawa unawaona wa Kigoma mjini hawa, kila nikiita mkutano, kama sio robo tatu ya sura, basi ni watu wote nawaona. Tafsiri yake ni watu ambao wananipenda sana. Ni watu ambao wananipenda, na mimi mtu akishanipenda ameniroga. Mtu akishakuwa na upendo na mimi, nikiwaita wanakuja, basi mimi tayari huo unakuwa ni uchawi tayari kwangu. Na hakikishieni watu wa Kigoma, Dr. Samia Suluhu Hassan wakati analiteua jina la Baba Levo, mlikaa kwenye vikao. Nadhani ilikuwa ni mtihani mkubwa. Watu walisema unapeleka mwehu, unapeleka mchekeshaji, unapeleka nini? Mbona hawacheki sasa? Peleka moto, mbona hawacheki sasa hivi tajiri? Mlifanya kazi kubwa. Kazi yangu ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata heshima kubwa katika mji wa Kigoma. Mji huu wa Kigoma ilikuwa mtu kuvaa t-shirt ya kijani anazomewa, uongo kweli? Sasa hivi t-shirt za kijani zinagombaniwa. T-shirt za kijani zinagombaniwa ni kwa sababu wanaamini Chama cha Mapinduzi kimechagua watu sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera yake. CCM oye! CCM safi! Jambo lingine, nashukuru umetembelea miradi, umeona namna ambavyo Dr. Samia Suluhu ameleta hela katika mji huu. Na mimi nataka niwaambie wabunge wenzangu, hili liende kwao. Moja kati ya makosa ambayo yamefanyika kwa wabunge ambao walipita, mama ameleta pesa nyingi sana katika majimbo yetu, zaidi ya trilioni 11 kaleta katika mji, lakini wabunge walikuwa hawasemi, hawaongei. Mama anahangaika, anatafuta hela, analeta trilioni 11. Hakuna mkoa wowote Tanzania umepata pesa kama tulizoletewa sisi, trilioni 11. Leo hii hapa Kigoma mjini huwezi kupata kura kwa kuja kusema eti nitaleta maji, kwa sababu mama ashamaliza swala la maji. Mzee, unaleta vitu ambavyo Aweso ashaingia mpaka kwenye bomba kuhakikisha maji yanafika hapa kutoka ziwani. Hawa ni mashahidi. Hapa ukitaka kupata kura uzungumzie barabara, uzungumzie kuyaboresha masoko ya jioni. Uongo kweli? Na mimi ndo nalaliaga huko huko kwenye kura nyingi. Mfuko wa mbunge, nisikilizeni watu wa Kigoma. Mfuko wa mbunge, mama tayari kashaniwekea pesa. Mama Dr. Samia kashaniwekea hela kwenye mfuko wa mbunge. Pesa zote nimezielekeza ziende zikaijenge kwa noti pale, na ifumua fumua yote na ijenga upya, wakina mama wapate sehemu ya kufanya biashara. Dr. Samia Suluhu Hassan hivi ninavyowaambieni tayari kameshapeleka pale Zulu. Soko la Zulu mnalijua? Mvua ikinyesha maji yanapita katikati ya soko la Zulu. Mama kupitia waziri wa TAMISEMI Shemdoe tayari ameshapeleka pale pesa milioni 450 kwa ajili ya kuijenga ile barabara ya Zulu na kuzungusha mitaro soko la Zulu. Maji yatakuwa yanatafuta sehemu ya kwenda, sio katikati ya soko. CCM oye! Mama Samia oye! Na ninapenda niwaambieni wale ambao mlikuwa mnaenda kutibiwa Batisti, barabara ya Batisti mnaijua muijui? Mama Samia Suluhu Hassan tayari kameshaelekeza ujenzi wa barabara ile kwa lami, na nilikuwa na wakandarasi pale. Kuanzia mwezi ujao inajengwa barabara ya kupita pale Baptisti kutokezea mpaka Nazareti kwa lami na taa na mitaro. Mama Samia oye! Nataka nimwambie ukweli mama yangu Samia Suluhu Hassan, leta kwangu Mimi hata ukileta kijiko utapata sifa ile ile, kwa sababu tunaamini unaupenda huu mji kuliko mikoa mingine yote, na sisi tutakupa heshima yako mama yangu Samia Suluhu Hassan.